Semaji?
Tunalalaje semaji? Kwa nini tunalala? Tumekuja kukufuata wewe bwana. Tumekuja kukuchukua bwana.
Tusogeni karibu. Sogeni. Sogeni huku ndio.
Vipi kiongozi? Chukua mizigo. Mzigo mzito.
Bana. Karibu. Viwanja vya mikoani ndio mara nyingi huwa vinaamua zaidi timu kuwa bingwa. Na sisi tumeipata mbinu ya kucheza mikoani. Na ndio maana kote tunakoenda, kwanza aina ya ushindi wake unafanana. Ukitoa Azam FC tu ndo ambaye tumemfunga ugenini ama tumemfunga kwao mabao mawili, lakini wengine wote tunamgonga bao moja moja. Hii ni dozi maalum ambayo imeandaliwa katika viwanja vya mikoani. Viwanja vya mikoani sio rafiki sana, huwezi kucheza ukaenjoy, ukajiagalula, ukajiachia. Viwanja vya mikoani unacheza kwa step na akili nyingi sana. Na ndio maana tukikuweka moja linang'ang'ana hilo hilo mpaka mwisho wa safari. Hiyo ndio tactic na mbinu zetu za viwanja vya mikoani. Kwa hiyo tumeshacheza mechi 6 kama sikosei za away na zote tunapata ushindi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tiba tulio inject kwenye viwanja vya mikoani inafanya kazi kwa asilimia kubwa sana. Na viwanja vigumu karibia vyote tunaelekea kuvimaliza hivi sasa, bado moja tu Kaitaba, lakini kwa asilimia kubwa sana mpango wetu wa kushinda mechi za ugenini unakwenda vizuri kweli kweli. Niseme tu ya kwamba sisi ni wazoefu na hii ligi, na ushindani hivi sasa ni mkubwa sana, na mpinzani wetu anatamani kutuona tunapoteza pointi ili tufanane na yeye. Kwa hiyo tunapokwenda kucheza mechi na timu kama hizi za kina Pamba, na wenyewe wanapambana kwa kadri wanavyoweza kuhakikisha kwamba Simba anadondosha pointi. Sisi tunaamini Pamba peke yake hawezi kufanya maandalizi makubwa ya kutaka kumfunga Simba. Hawezi, hana uwezo huo. Maana yake ni kwamba yupo ambaye anampa hayo mawazo ya kwamba pambaneni mumfunge Simba. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba kama ambavyo nimesema, mchawi ni binadamu, paka anatumwa. Kwenye hii mechi paka ambaye ni Pamba ametumwa tu, na maneno anasema binadamu, Kasuku anarudia tu. Kwa hiyo Pamba alikuwa ni Kasuku katika hii mechi, lakini maneno ya kutaka ushindi kwa Pamba kuna binadamu aliyasema, na sisi tulingamua hilo mapema. Kwa hiyo tukawa tumejidhatiti, tumejipanga. Na mimi niseme tu mwaka huu ya kwamba yeyote ambaye anakatiza katika anga zetu tutamfyatua tu mchana kweupe. Hatutamuonea mtu aibu, hatutamuonea mtu woga, tunaruka na mtu perpendicular kuhakikisha kwamba mnyama anapata matokeo safari hii. Asikanyage mtu kwenye eneo letu, wamwache mtu acheze kipeke yake. Atakayejifanya kuleta mdomo mdomo tutaruka naye vilivyo tu. Safari hii ni ubaya ubwela. Tumalize maswali, nataka nikakaange samaki. Nimekuja na samaki.
Mizigo imekuwa mingi sana semaji. Nini?
Samaki satu hao.
Wengi hivi?
Wengi sisi nakula. Asiuzi naenda kula. Na humu kuna samaki mkubwa kama chasambi. Nakwambia nimemfungia humu. Nimemkunja. Tumalize, nataka nikale samaki wangu. Naanza nao usiku huu huu. Ndio raha ya ushindi. Raha ya ushindi unachagua tu.
Nimekuja na Pamba. Nimekuja na Pamba kwa.
Pamba anapandaga ndege wewe? Maridadi kabisa. Kwanza kabla yote niseme kitu kimoja. Leo Lionel Ateba amechukua tuzo ya mchezaji bora, na hiyo inakuwa ni tuzo ya 8 ndani ya Simba Sports Club katika michezo 11. Hii maana yake ni kwamba msimu huu tuna kikosi bora sana. Msimu huu tuna kikosi kizuri, na ndio maana kila mechi tunatoa mchezaji bora. Na mwenendo huu ambao tunakwenda nao ni mwenendo ambao unaridhisha sana kwa Simba Sports Club. Na sisi tunang'ang'ania hapo hapo kwa sababu timu yetu inatoa matumaini na taswira ya kufanya vizuri msimu huu. Ligi kuu ya NBC tunaifunga rasmi hii leo kuizungumzia. Sasa tunafungua ukurasa mpya wa michuano ya kimataifa.
Na ndio maana mnaona tumemaliza mechi, badala ya kubaki Mwanza kustarehe, tumerejea haraka Dar es Salaam kuja kuanza maandalizi ya mchezo wetu wa kombe la shirikisho dhidi ya Bravos do Maquis. Tarehe 27 katika dimba la Benjamin Mkapa tuna mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Bravos. Nichukue nafasi hii kuwaalika ndugu zangu wanasimba wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani na wanasimba wa Tanzania kwa ujumla, kuwaalika kuja kwa wingi uwanjani siku ya tarehe 27. Ni siku nzuri kwa sababu ni siku ya mapumziko. Unapiga miayo, una usingizi, una njaa.
Kwenda mbali, usingizi. Nimesubiri muda mrefu sana. Usingizi. Usingizi.
Usingizi.
Usingizi.
Mwe mnalala sasa.
Sasa atakupokea nani hapa tukilala?
Kwa hiyo wanasimba tunawahitaji sana katika mchezo wa tarehe 27, na itakuwa ni siku ya mapumziko. Maana yake ni kwamba watu watakwenda kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, na sisi Simba Sports Club ikiwa ni sehemu pana ya jamii ya Tanzania, tutoe rai na wito kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Ukishamaliza kutimiza haki yako ya kikatiba ya kuchagua kiongozi wako wa serikali ya mitaa, funga safari kuja Benjamin Mkapa, uje umuone mnyama, uje ufurahie mechi ya kwanza ya kombe la shirikisho ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wana Simba, tuanze kuhimizana kuanzia sasa. Tarehe 27 tunawahitaji Benjamin Mkapa. Letu ni moja tu, tunataka Benjamin Mkapa ijae. Ikishajaa Benjamin Mkapa, kazi ya kumpelekea pumzi ya moto iliyochanganyikana na ubaya ubwela bwana Bravos watuachie sisi, lakini wao watimize jukumu lao la msingi kabisa la kuja uwanjani siku hiyo kuja kuishangilia Simba yetu. Kesho tunaanza na kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima kule Mbweni. Sina shaka bwana Chiko ameshawapa utaratibu wote. Ni leo siku shapinduka eh? Ni hatari, ni hatari. Kwa hiyo tunakwenda kutoa msaada kule Mbweni kwenye kituo cha watoto yatima, na Jumapili itakuwa ni uzinduzi wa hamasa ambapo tutafanya hamasa katika matawi mawili. Tawi la kwanza liko hapa Mombasa Mazizini, tutakwenda kufanya balaa kubwa, na baada hapo tutakwenda Kiwalani, Migombani, Minazi Mirefu, nako huko huko tunakwenda kufanya balaa kubwa. Kwa hiyo wana Simba, tujitokeze katika matukio yote ya mnyama Simba Sports Club.
Ahmed,
Bado na hamu ya kuuliza baba?
Sio swali. Ahmed,
Eh?